Je, ulisikiliza JamboKenya?
Nimefurahi sana sana sana. Yaani, jamani.
Waona?
Karibu sana.
Asante sana Melody na Bwana Ateya. Kwa kweli kama nilivyotangulia kusema, sifa mlizonipa ni nyingi mno. Sidhani kama nastahili kupewa sifa kiasi hicho.
Ni mwanahabari, mwalimu kama umesikia, ni mzazi, mlezi wa talanta, mlezi wa vipaji na mtangazaji tajika sana Ngulamu Mwaviro. Leo hii ni siku ambayo tunaadhimisha siku ya redio ulimwenguni, na ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kufanya tasnia hii ya utangazaji ikaweza kupanuka. Manake ni wale ambao ni ma legends hapa nchini. Tutakuwa tunazungumza tu na haya aweze kutupa picha kamili, manake mambo yamebadilika na uhakika mlivyokuwa mkitangaza nyie wakati huo sio kama tunavyotangaza sisi, or better still labda kuna improvement here and there.
Ni kweli kama ulivyosema kwamba tulivyokuwa tunatangaza ni tofauti kidogo na jinsi matangazo yanavyoendeshwa wakati huu. Lakini ni kwamba tunapoadhimisha siku hii ya redio ulimwenguni, ambapo nadhani kauli mbiu yake ni Radio and Diversity.
Yes.
Yani redio na uanuai. Kama sijakosea Bwana Ateya, wewe ni mzungumzaji mzuri sana wa Kiswahili.
Kabisa. Nashukuru.
Ni kwamba wakati ule redio zikianza zilikuwa hazishirikishi sana wasikilizaji, na vipindi vingi vilikuwa ni vya salamu na mziki. Lakini leo hii kuna vipindi vingi sana ambavyo tunazungumzia masuala ya elimu, masuala ya kilimo, masuala ya teknolojia, na ndivyo hasa kauli mbiu hii ya mwaka huu inavyohimiza kwamba matangazo yashirikishe zaidi wasikilizaji katika mambo ambayo yanawanufaisha kimaendeleo. Ndio.
Naomba nikurudishe nyuma tu kabisa msikilizaji aweze kuelewa. Wewe umeanza kutangaza redioni ukiwa na umri gani? Na for how long were you in radio collectively?
Aha. Ni historia ndefu lakini nitajaribu kuipunguza.
Asante.
Mimi nimeanza kutangaza nikiwa na umri wa miaka 23. Na kutangaza kwangu kulikuja kinasibu tu kwa sababu mimi nimepata mafunzo ya uandishi wa habari na uhariri pale KIMC, taasisi ya mafunzo ya mawasiliano, na tulikuwa tunafunzwa ili tuwe waandishi wa Kenya News Agency chini ya idara ya habari. Na wakati huo chumba cha habari cha VOK kilikuwa chini ya idara ya habari. Kwa hiyo sisi tunatoka katika idara ya habari pale KNA, alafu tunaenda kupata mafunzo zaidi katika chumba cha habari ambacho pia kinasimamiwa na idara ya habari. Sasa wakati tukifanya mafunzo pale, kuna bwana mmoja anaitwa Njuguna Gichuki. Alisema kwamba mimi nataka kutafuta sasa watangazaji vijana ambao wanaweza wakachanganya sauti zao na hizi ambazo zimekomaa. Sasa nilikuwa mimi na mwenzangu mmoja anaitwa Hari Karisa na mwingine Dani Kitheka, sasa hivi ni marehemu, Mungu amweke mahali pema. Basi tukaanza kupatiwa mafunzo bado tukiwa chuoni pale KIMC, na inshallah baada ya muda kidogo tukazoea, na nilianza kusoma habari kwa kweli nikiwa chuoni.
Hebu Ngulamu, angalia wakati ule kituo kimoja, wewe ulikuwepo wakati wa kituo kimoja, umeona historia ikiandikwa, vituo vimekuwa vingi, pengine tu uzuri wake na ubaya.
Ni kweli kulikuwa na kituo kimoja KBC wakati huo, alafu baadaye miaka ya 90 kukafumuliwa mawimbi ya matangazo na kukaingia vituo vingi, na kumekuwa na ushindani mkali sana. Na nafikiri kulingana na takwimu za CA, Communication Authority, ni kwamba kuna Kama sijakosea vituo vya redio 173, 106 vikitangaza kwa Kiingereza na Kiswahili na vingine 60 na kitu vikitangaza kwa lugha ya mama. Kwa hiyo kumekuwa na ushindani mkali sana. Zamani ile keki yote ilikuwa ni ya KBC, lakini sasa imepata walaji wengi na mwenye kupata sehemu kubwa inategemea bidii yake. Kwa hiyo lakini hii pia imeleta mchechemko kwamba lazima kila mtu afanye bidii ili aweze kuvutia watangazaji na matangazo ya biashara kadri anavyoweza. Ndiyo.
Wakati ukitangaza kipindi kile ambacho umetangaza, ni kitu gani ambacho utakumbuka sana? What was your highlight? Labda ilikuwa ni taarifa ambazo ulizitangaza, ama ni kitu gani ambacho unakumbuka sana katika utangazaji wako unasema this I will never forget?
Nasema hili na kwa wakati mzuri sana, wakati ambapo tumeomboleza na tunaomboleza kifo cha Rais Daniel Arap Moi. Tulikuwa tunasoma habari saa 7, tulikuwa tunajua kwamba ni kipindi ambacho mawaziri na makatibu wakati mwingine walikuwa wanawachishwa kazi na walikuwa wanawachishwa kazi mara moja. Sasa tukio ambalo lilinigusa sana mimi, kuna wakati nasoma habari, lakini alikuwa akaachishwa kazi, alikuwa ni mbunge wangu, alikuwa ni waziri na alikuwa ni mjomba yangu. Kwa hiyo hilo lilinigusa sana, sitalisahau.
Ha? Inabidi useme hewani kwamba
Na ikanibidi nisome kwamba ameachishwa kazi mara moja licha ya hayo yote ambayo nimeeleza.
ni mjomba wako, ni mbunge wako,
Ni mbunge wangu, alafu ni waziri mtajika.
na akawa ni waziri.
Ndiyo.
Jamani, baada ya hapo sijui kama ukampigia simu ukamwambia naomba radhi, ilinibidi tu kufanya kazi yangu mjomba, ama
Iliisha hivyo. Iliisha hivyo, nadhani mwenyewe alijua kwamba ni kazi, lakini mimi ilinigusa kiasi. Ndiyo.
Na kitu ambacho labda unaweza ukasema kwamba ni changamoto kubwa sana katika utangazaji itakuwa ni gani labda ambayo ulipitia wewe kama Ngulamu Mwaviro? Manake yule ambaye anakusikiliza yeye anapata the best of you, haezi akajua pale nyuma ya pazia kuna kitu gani, tofauti na siku hizi. Manake siku hizi kuna mitandao ya kijamii ambayo unakuta tuko kama saizi tunavyozungumza, we are live on Facebook, Radio Citizen FM, tuko live. Kwa hiyo tayari yule msikilizaji yuko kule nje anaona kitu gani ambacho kinajiri ndani ya studio. Wakati nyie mkitangaza, nafikiria mambo ya mitandao haikuwa sana. Kwa hivyo what you're doing una
Sisi wakati huo tunaanza na tulikuwa na typewriter zile ambazo zilikuwa ni matatizo sana, lakini inabidi uchape zile habari na ziweze kusomeka. Na changamoto kubwa sana ambayo ilinikabili wakati fulani ni kwamba kuletewa habari lazima ziende hewani saa 7 kamili.
Naam.
Na wakati mwingine unakuta kwamba umeanza habari alafu kunaletwa habari pengine kutoka Ikulu na lazima zisomwe wakati huo, na zile habari hazijatafsiriwa, kwa hiyo inabidi uzitafsiri hewani. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni baadhi ya changamoto, lakini tulipambana nazo na tukazikiuka.